About Bongo TV.
Kulikuwepo na hizi hapa story siku mbili hizi hapa kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kuachana. Stories zilikuwa ni nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii na sehemu nyingine tofauti tofauti, ikiwemo katika Insta story, lakini pia Snapchat ya Zuchu ambayo yeye aliandika kwamba tusimuhusishe chochote kuhusiana na huyo mtu wetu, akiwa na maana kwamba Diamond Platnumz. Stories zikawa ni kwamba wameachana na Diamond akathibitisha hilo kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story kwa kuandika kwamba sasa hivi yeye na Zuu ni mtu na dada yake. Kwa hiyo vyovyote ambavyo vilikuwa vinaendelea vimeshaisha na sasa hivi wanaheshimiana kama mtu na dada yake. Sasa kikubwa ambacho kimetokea siku ya leo ni kwamba kama vile walikuwa wanatufekia hivi. Yaani story ni kwamba kama walikuwa wanafeki kutokana na hichi ambacho kimeendelea kupitia ukurasa wa WCB Wasafi. Hii ni peji mama ya timu ya WCB ya mziki ambayo inahusika na programu nzima za kuwaposti wasanii wa WCB Wasafi. Wameposti hii hapa video ikionyesha Diamond Platnumz huko London akiwa amemnunulia Zuchu cheni mpya. Hii ni cheni ambayo inaonyesha kama kuna kapicha fulani hivi ka Zuchu, kama unavyoona kuna video hapo, na cheni hiyo ikiwa imedesigniwa na sehemu ambayo Diamond waga ananuaga cheni zake. Unaona hizo ni cheni ambazo Diamond amefanikiwa kumnunulia. Kuna cheni ambayo inaonyesha kabisa sura ya Zuchu. Unafahamu Zuchu pia alishawahi kumnunulia Diamond Platnumz cheni, akawa analalamika kwamba havai. Anyway, tuachane na hayo. Kitu kikubwa ni kwamba Zuchu amenunuliwa cheni na Diamond Platnumz. Sasa kitu ambacho watu wengi wameenda kushangaa ni kwamba baada ya video hiyo kupostiwa, reaction za video hiyo ni kwamba ngoma iliyowekwa katika video hiyo ni kwamba wanaosubiri tuachane mtasubiri sana, si ndio? Ngoma inaitwa Litawachoma. Alafu akaandika WCB_Wasafi kwamba Lance has bought the official Zuchu a new jewel in London GB. Yaani kwamba Diamond amemnunulia Zuchu cheni akiwa London. Sasa reaction za mashabiki zikawa ni nyingi sana, kumbe walitufikia, ilikuwa ni uongo story ambazo walikuwa watuwekea mtandaoni kwamba wameachana, na vile vile hakuna chochote ambacho kinaendelea, bado wapo katika mahusiano. Ali alikuwa anasababisha ugomvi hivi na hivi na hivi. Yaani story nyingi, kuna comment za mashabiki kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea. Huyu amesema kwamba alhamdulillah, leo tutalala usingizi mzuri, maana ilikuwa kama tuloachwa wote hadi pressure juu. Bora bwana yameisha, mnapendeza mkiwa pamoja. Umeona eh? Huyu ni mtu wa kwanza. Huyu mwingine amesema akamwambia nani Mpemba anaachwa kirahisi. Nyo, ameandika hivyo. Mambo ya watu wawili ni kitanda tu inajua. Huyu amesema wajawazito msonza mnaopenda kujimilikisha kabla hamjatangazwa, poleni sana. Huyu amesema kama haitohusu na nyinyi hamtohusu, msituchanganye, kwani hamwezi kupendana huko ndani kwenu mpaka tuleteeni drama nyie vipi? Akaandika hivyo, anataka kupiga magoti. Umeona, ameandika Mungu ni mwema, yule aliyobeba mimba isiyozaa yupo wapi sasa? Aje hapa, si wameachana? Mbona mnatuvuruga nyie watu? Haya haya, kan mashairi eti cheupe kamchukua cheni lililovumbuka sasa. Afadhali da, roho ilikuwa inaniuma sana, utafikiri mimi ndo Zuchu. Tumekoma wambea, ameandika hivyo. Zuchu Reporters ni zile peji za kumsupport Zuchu, ameandika bongo bwana, kila kitu ajabu, mbona hatuelewi, mnatuchanganya mjue. Sasa controversial ulikuwa ya nini? Hebu mnikalale mie, nimekoma jamani, mdomo koma. Huyu amesema usimwache Zuu bwana, mtoto jamani, utamtesa sana, tofauti na wale wazee ulikuwa nao zamani, wale ukiwaacha wanatafuta bwana siku hiyo hiyo, ila Zuchu jamani, da sijalala siku tatu, usiachane usiachane, ameandika hivyo. Nyie tafuteni pesa, sisi tunawasaidia kuwatafutia dada wa kazi za ndani, amesema hivyo. Kasemaje, mimi sijasoma, kilo zikiwa pungufu zitarudi sasa. Owe, alhamdulillah, anamaanisha kwamba Zuchu akipungua kilo zinarudi sasa. Sasa story ni hizo hapo. Story kubwa ni kwamba mashabiki wameenda kureact kwamba Diamond na Zuchu hawajaachana, na hii hapa video ambayo Diamond amemnunulia Zuchu cheni akiwa London imezidi kuwapa mashabiki majibu ya kwamba wapo pamoja, na hii hapo ni cheni ambayo ina sura ya Zuchu. Unafahamu kwamba Diamond pia alishawahi kupewa cheni, nimekwambia hapo mwanzo, na Zuchu ambayo ina sura yake, na yeye sasa leo amejibu majibu kwa kumnunulia cheni ambayo ina sura yake. Story ni hizo hapo. Wewe maoni yako ni yapi kwenye haya? Unaweza ukaniandikia kwenye comment uniambie maoni yako ni yapi, lakini pia una ushauri gani kutokana na hichi ambacho kinaendelea? Kama ni kweli hawajaachana, furaha yako ni ipi? Umekubaliana na hilo swala au ilikuwa ni kiki tu ambazo zinaendelea mtandaoni? Niandikie kwenye comment alafu pia uniambie una ushauri gani na umefuatilia story mwanzo mpaka mwisho ukiwa wapi. Mimi naitwa Dylan D3, sauti ya mjumbe burudani. Subscribe ili kupata taarifa kila siku na kwa wakati sahihi. Karibu sana.
About Bongo TV.